Leo mapema.
Yaani nakwambia hivi, sisi tunataka tuvunje uwanja wenyewe.
Uwanja muuvunje.
Tunataka tuvunje mapema. Mpaka saizi unaona kama bado wanachelewa yani. Umeona, yani tunatamani hata tupae turuke tu saizi tukapozi.
Ila wakeleketwa tayari mmekwisha fika. Wakeleketwa wameshafika uwanjani.
Wakereketwa?
Yaani wenye timu yenu.
Mapema tu sisi mbona tunaga mbambamba, wenyewe wanajua. Yaani National mwenyewe anajua anakuja kucheza na nani. Ndio maana kaja na mibarafu, kaja na samaki wake, sijui kaja na unga wake.
Okay.
Mimi nakwambia hivi, yeye mwenyewe anajua kwa sababu angecheza na bi mkubwa Yanga, asingekuja na mibarafu, asingejiandaa kiasi kile.
Yaani kumbe kuja na mibarafu maana yake?
Yaani kaja yeye mwenyewe anajua kabisa anakuja kucheza na nani. Yaani anatuheshimu. Umeona, sio sisi tunamuogopa yeye, yeye mwenyewe anatuogopa kwa sababu angekuwa tuogope asingekuja akajipanga hadi ane kaja hadi na tai. Umeona bwana? Yote kwa ajili ya Simba. Yaani shughuli yenyewe anaijua anakuja kucheza na mnyama.
Njoo, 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 njoo kwa huko umezungumza kitu kimenikonga, umesema?
Kaja na vyote vya chooni, aenda na nini?
Lazima anatumia vya kwenu.
Lazima tumevaa kwetu hapa hapa. Na lazima afe hapa hapa.
Hivi hajawatisha ile kuona amekuja na vitu vyake ice recover zile mapipa kwa ajili ya kujiweka mwili sawa?
Hata afanye kitu gani lazima apigwe chini. Yule utopolo asingekuja na haya mambo. Hii Simba timu kubwa blaza.
Ndio.
Yeye ni mpangaji tu, sisi ni wenye nyumba.
Nane bora.
Hata kama ukiwa mpangaji kwenye nyumba una chochote wewe. Unakuja tu unatulia.
Yaani nyinyi ndio wenye nyumba yenu.
Sisi ndio wenye nyumba yetu. Umeona bwana, yeye ni mpangaji tu, hataki jana nini? Yeye ataondoka tu hapa.
Na msemaji wenu si anasema haya ndo mashindano yenu nyinyi.
Sasa unajua tena mwanangu? Haya ndio mashindano yetu. Kaka.
Nini sasa?
Umesikia?
Anakufa tatu leo.
Goli tatu.
Tatu.
Al Ahly wewe.
Ale huyo huyo namjua wewe. Tatu anakufa 3-1.
Lakini kama mshazoea kumfunga goli moja moja.
Sasa maajabu utayaona leo.
Leo hiyo.
Kuna mzee ngoma, mzee ile cha wa hivi. Sasa kuna yule mzee wa ukuta yule. Wakata umeme.
Electric fence.
Ewa.
Chefondo Malone.
Unasema nini ndugu yangu? Alafu unainonga.
Kapona. Nasikia mweupe kapona.
Ana hatari yule. Wewe subiri tu wenyewe tu leo.
Hapo golini Manula karejea.
Unaongea nini?
Yaani mwanangu.
Anaanza Manula pale, huku kuna Shabalala, kuna Kapombe. Unaongea nini hapo? Hapa katikati kuna mzee wa ukuta umeme, kuna Inonga, kuna Chama.
Okay.
Atoka mtu aingia fulani. Wewe unataka nini?
Kamshamaliza ile.
Kiungo bora. Unaenda kumchukua wapi? Wewe sema.
Hapatikani popote.
Ngoma ndani ya nyumba.
Unajua brother? Yaani swala mpaka mzee Arsene Wenger anakuja kuiangalia Simba sio swala jepesi brother. Umeelewa? Yaani angekuwa ameingia Makengenyao Manyankera Yanga, yaani mzee Wenger asingekuja kupoteza nauli yake huko. Lakini kasikiliza kaona nani Simba? Ah, ngoja niende. Kakopa hadi nauli mzee Wenger kwa ajili ya kuja kuiona Simba. Unaona kakopa hadi nauli benki.
Kakoa mpaka nauli.
Kasema hapana, mimi lazima niende nikaione Simba Sports. Hiyo timu Simba Simba. Blaza, kibegi kimefanya kazi. Au umesahau?
Kama
Kibegi kile mlimani kule kapost, kaangalia kwenye mtandao wake kaona hii timu gani mbona inasumbua sana Afrika hii. Ngoja nikope nauli, kakopa nauli leo yupo hapo kwa Benjamin.
yupo kwa Mkapa.
Sasa kumbe vipi? Ndio ujue kabisa timu Simba timu kubwa sasa hivi.
Sasa mbona kama bila mbona kama wana Simba vibe wenyewe kama hamna hivi.
Wewe vibe limesimama imara na wewe.
Shida bado
Kwanza si unasikia wana Simba anaongea amechangamka. Vibe limesimama ndio maana watu wanaongea wamechangamka, wako fiti.
Au kwa sababu mnacheza na Mwarabu ndo kama mjiamini fulani.
Hatujiamini, kwani Mwarabu ashakutufunga hapa? Wewe kwa story yako Mwarabu Al Ahly ashakutufunga?
Lakini sisi tulikuwa kwenye group stage, watu wanataka waone leo mtapita kwenye ile goli moja.
Sio goli moja. Sema goli tatu. Goli moja ndio nini?
Kumbe
Tunampiga goli tatu sasa.
hebu nipe kwanza kikosi chako ambacho unaamini leo kinakwenda kumgaragaza Mwarabu.
Kikosi. Manula golini. Maloni Fondo.
Chefondo Malone.
Fondo engineer.
Kuta umeme.
Yaani engineer huyo yeye akipitisha saini ndio kila kitu, wengine wanapata pesa zao.
Okay.
Huku Shabalala, Kapombe, Mbavu Kunesa.
Mbavu kunesa hiyo.
Sitaki tuendeleze sana, tuzungumze kwanza. Unataka ukopi kikosi chetu ili ucheze na sisi? Sasa nataka tuendeleze. Unataka ukopi kikosi?
Kwa hapa pana tuishie hapo hapo anasema.
Tuashia hapo hapo, hatutaki mtu akopi kikosi chetu leo. Tuna formula mpya. Wana Simba kwanza akizungumza leo anatakiwa weke balance ya maneno kwa sababu kwenye wachezaji, kwa sababu leo tuna vikosi viwili. Kwa hiyo wale tuliowazoea inawezekana leo siwaone, ambao wamefanya vingine, hata kuna wengine wataanza.
Okay. Kwa watu wanaweza kuona kitu cha tofauti leo.
Kwa hiyo sisi tumekutajia tu wale wazoefu ambao wanaanza anza wale.
Lakini kocha kuna jambo lake kubwa kwa sababu anatafuta goli tatu. Uwanja huu Mwarabu hajawahi kupigwa goli tatu. Kocha leo ana historia kutaka kufuta historia ya makocha waliopita kumfunga Mwarabu goli moja moja. Naye Robertinho anataka kuweka historia ya kumpiga Mwarabu goli tatu. Leo ndio nataka kuandikwa leo goli tatu.
Bwana, na uwanja umependeza kiukweli. African Football League kila sehemu.
Kwanza tawi kubwa nashukuru France of Simba kutoka Ujerumani. Tawi la Ujerumani. Sawa. La Hannover 96 huko leo limekuja Msimbazi. Tawi la Ujerumani Simba.
Ujerumani hiyo.
Simba, sio Simba mtoto, Simba Sports Club tawi kutoka mji wa Hannover 96.
Ipo kwa Mkapa.
Miji ya Chievo Verona, Sampdoria, Atalanta, Bergamo Italia. Leo amekuja hapa kuangalia Simba Sports Club. Simba tuna vibe kubwa, tunatisha.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi unyama.
Wanasema tukutane hapa ndani.
Kwanza iko hivi, sisi wale utopolo watu wache. Watu wache kwa sababu hizi level sio level zao. Hizi level za watu wakubwa. Na ndio maana dunia imekaa ikaangalia. Yaani hata kucheza draft, unajua mchezo wa draft. Mchezo wa draft una kitu kimoja, una njia 12. Sawa? Mchezo wa draft una njia 12. Kete ya kwanza unayoanza ndio kete yako inakusababisha ushindi. Kete ya pili inakuzuia kutoa sare. Kwa hiyo dunia imekaa ikaangalia kete ya kwanza ambayo anaanzia kucheza draft, wakaona kwamba vilabu vinane bora Afrika, Simba imechukuliwa kete, mchezaji amecheza Simba Sports Club Super League Cup, mnyama kaingia, unyama ni mwingi na tunazidi kuangalisha.
Bwana, mimi nakubali sana. Hiyo wanasema tuone saa 12 jioni. Baada ya 12 ile tutaona kwamba hichi kinachozungumzwa sasa kinapaswa kuendelea kuzungumzwa baada ya mechi.
Kwanza kinazungumzika
Kinazungumzika na kitaendelea.
kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa pale unazungumza. Ungeka nyumbani usingezungumza. Lakini umekuja taifa kuzungumza na wana Simba, yanazungumzika.
Bwana, hii hapa.
Yanazungumzika. Hii hapa mwanangu.
Mashabiki wa Simba, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kipute ni 12 jioni. Simba dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa Afrika mara nyingi zaidi, wanakuja kupapatuana na mtu ambaye ni mgumu zaidi katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo limeboreka na limekuwa zuri kwa ubora wake. Hapa ni nje ya dimba hili na tunakwenda kushuhudia mechi ya ufunguzi yenye ukubwa na hadhi ya aina yake, kulinganisha kuanzia kwenye pitch mpaka watu ambao watakaa huku majukwaani, kwa maana ya viongozi na mashabiki kwa ujumla.
Kwanza kuna kipande sija kuimbia.
Kwanza
Hatuwashangai waleo wenzetu wa utopolo, wale si tumewazoea. Wakija wanaodi, wakiondoka wana kwaheri. Hizo ndizo mila za kwao, wamelisi kutoka kwa mababu zao, wamelisi kutoka kwa mabibi zao, hao utopolo.
Bwana, mmemsikia, lakini yaliyomo yamo. Yaliyomo yamo. Wala Simba hawa na Mpenja TV tupo hapa. Tutakuonyesha ambacho kinaendelea kuanzia hivi sasa na mpaka baada ya mechi husika. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Wilvin Trends.